Moja ya maendelezo ya mkutano wa baina ya China na Afrika, leo tarehe 6 Mheshimiwa Rais amekutana na kufanya mazungumzo na wawekezaji kadhaa, na wawekezaji hawa lengo la kuwapa taarifa juu ya fursa za uwekezaji zilizoko Tanzania, lakini kuwaeleza kuhusu mazingira bora ya uwekezaji yaliyoko na ni kwa namna gani wanaweza wakashirikiana na Watanzania kwa manufaa ya Watanzania, lakini pia kwa manufaa ya China. Mheshimiwa Rais amekutana na kampuni nne kubwa za kiuwekezaji hapa nchini China. Kampuni ya kwanza ambayo inahusika na masuala ya uzalishaji wa bidhaa za kielektroniki, kampuni ya pili inayofanya uwekezaji mkubwa kwenye masuala ya utalii, kampuni ya tatu inafanya uwekezaji mkubwa kwenye bidhaa za chuma hasa za kunyanyua vitu vizito. Hawa ni wanaweza kuwekeza kwenye sehemu kama terminal za treni, lakini pia bandari pamoja na vifaa vya kubebea mizigo mizito viwandani. Na kampuni ya mwisho ambayo Mheshimiwa Rais amekutana nayo ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya ujenzi wa viwanda pamoja na kongani za viwanda. Na mikutano hii, kituo cha uwekezaji tumewahakikishia kwamba wawekezaji wote ambao watakuja kuwekeza nchini Tanzania watakuta mazingira ambayo ni salama, yanayofuata sheria, watakuta Watanzania ambao wako tayari kushirikiana nao kuwekeza kwa pamoja, lakini pia watapata vivutio mbalimbali vya kuwekeza nchini ambavyo vinaweza vikawasaidia kuleta bidhaa zao za mtaji na kuzalisha kwa ajili ya soko la ndani, soko la Afrika Mashariki, soko la SADC, lakini pia soko la nchi zilizoendelea, Ulaya, Marekani, lakini pia soko ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Xi Jinping, Rais wa China, wamelifungua kwa 100% ya bidhaa zinazotoka Tanzania kuingia nchini huko. Kwa hiyo wawekezaji hao wako tayari, watashirikiana na Watanzania kwa ajili ya kuzalisha bidhaa ambazo zinaweza zikaja pia kwenye soko la China. Kwa ujumbe huu tuwahabarishe umma na Watanzania kwamba wawe tayari kuzipokea fursa ambazo zipo kwa ajili ya kupokea wawekezaji hawa kwa kushirikiana pamoja kuzalisha bidhaa kwa wingi, wakijua kwamba uhakika wa bidhaa zao za kilimo, za viwanda, lakini pia huduma nyingine ikiwemo za utalii zipo, na Mheshimiwa Rais tayari amezileta kwa ajili yao. Wao wazipokee, wazifanyie kazi pamoja na kunufaika na mavuno haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyaleta kutoka China.
Leo Mheshimiwa Rais aliweza kukutana na kampuni kubwa mbili ambazo zimeonyesha nia ya kutaka kuja kuwekeza kwenye maeneo ya teknolojia nchini kwetu Tanzania, na kati ya kampuni hizo mbili, moja inahusu kwenye masuala ya uwekezaji kwenye satellite na kampuni nyingine inahusu kwenye kuwekeza kwenye masuala ya viwanda kwenye teknolojia ya kutengeneza kompyuta pamoja na vifaa vingine vya tehama. Sasa leo Mheshimiwa Rais aliweza kufanya mazungumzo hayo, na kama tunavyojua sisi nchi yetu ya Tanzania tupo kwenye maandalizi ya kutaka kurusha satellite yetu kama nchi, na sisi kama Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tumepewa wajibu huo, jukumu hilo la kuweza kusimamia ili kama nchi tuweze kuwa na satellite yetu. Kwa hiyo kwenye mazungumzo ya leo, kampuni ambayo imeweza kukutana nayo ilionyesha nia ya wao kutaka kushirikiana na Tanzania ili Tanzania iweze kuwa na satellite yake, na kwa jambo zuri ambalo ni jema, mimi kama katibu mkuu mwaka huu niliweza kuja China na tuliweza kuingia makubaliano ya ushirikiano kwenye ujenzi na kudesign satellite yetu ya kama Tanzania. Kwa hiyo kwenye mazungumzo ya leo Mheshimiwa Rais aliwaahidi kama nchi tuna nia hiyo ya sisi kama Tanzania kuwa na satellite yetu, na uzuri kama Tanzania tumetengeneza program ambayo programu hiyo tutailaunch mwaka huu. Tumeipa ya jina ya From Mountain Kilimanjaro the Peak of Africa to Space. Kama tunavyojua kama nchi yetu tayari tuna mawasiliano kwenye mlima mkubwa wa Afrika, na sasa hivi kilichobakia ni kutengeneza satellite kwenda beyond that peak. Kwa hiyo sasa leo tulikuwa tuna mazungumzo hayo, na kwenye kampuni ya pili ambayo inahusisha mambo ya teknolojia ya vifaa. Kama tunajua ulimwengu huu na dunia inabadilika, kila kitu tunaenda kwenye teknolojia. Sasa kampuni hii imeonyesha nia hiyo kwa kushirikiana na Tanzania, na sisi kama Tanzania sote tunajua Mheshimiwa Rais aliweza kulaunch strategy ya miaka 10 ya digital economy, ambayo strategy hiyo inatuwezesha sisi Tanzania kwenda kufika kwenye ule uchumi wa kidigitali. Kwa hiyo kwenye strategy hiyo kuna mambo mengi ambayo yameelezwa humo. Sasa kwenye kampuni hii iliweza kuonesha interest ya kutaka kushirikiana na Tanzania Ili kwa lengo kubwa ya kuweza kuweza kwenye kutekeleza hiyo program ya miaka 10. Kwa hiyo sasa wamesema wapo tayari kwende kufanya investment kwenye maeneo mbalimbali, hasa kwenye maeneo ya kujenga viwanda vya vifaa mbalimbali vya TEHAMA kama vile laptop, sachuti, kompyuta. Na sisi kama Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tupo tayari na tumeweza kukaa nao huku China na tumeweza kuja na MOU of understanding ambayo itaweza kuonesha maeneo yale tunaweza tukashirikiana nao kwa uharaka huu.